Yesu anyakue sasa. Nafungula ile ndoa sasa. Kwa kushangaza. Maandiko yanasema hivi, option yenye Abel alikamata, kumbe ndio option ya umilele. Mwana kondoo, si ndio Yesu atachinjwa? Yesu. Sasa ule bwana wako akupende tena zaidi. Ana shida iko nje, hata akasema ndio kasoi hii shibi ndio nitamsemesha nje. Anaingia kwa hekalu, akaanza kusema kama mlevi. Bwana yeye anasema kuhani, mama, haushangali umeingia mwekalu umelewa? Mwambie bwana wangu silewe, niko na uchungu ya Penina bombana na bafia ba Penina bambanda yangu na barikiwe sana na bagaso bake ni bambanda yangu, nina uchungu ça fait longtemps nimechoka, sina mtoto. Na huyo mtoto ukinipatia place confiance kumtumishi wa Mungu. Mko na batumishi me amplace confiance kwako, ndio dossier. Tuko na telemea hapa, me kama mta place confiance kwake, baraka nazo hawezi tupatia nazo. Si mpaka kwa confiance kwake. Na nimero telefone Bakristo bake hakuna. Hakuna. Habana habari yako. Eli akaomba. Wala ingie munyumba ya Mungu akatabirie ndani. Akatabiria wapi? Nje. Akasema mama, pardon. Mama, pardon. Utafute mume wako. Signifie haikuwa tu ya Hana, haikuwa tu ya nini? Ya Penina. Parce que mapenzi yote ya Elkana kwa kumzaa anayezala. Yeye azali kwa tasa. Signifie na msemee kama angegawa 4 3 au 2 angepatia Hana 2. Juu hana mtoto. Kuna kuonekana kule na njoo asili zetu sisi Babantu. Kama uzali garso ni problème famille. Tunakwambia ongeza mwingine, lengo tupate mrithi juu mwanamke mfamie harithi hata. Na ndio dossier muimani yetu. Parce mbele za Mungu hakuna ni mwanaume, hakuna ni fille. Akamwambia hivi, nini unasema nini? Siasikia bien, aseme wewe utafute bwana yako leo. Mwanamke leo kutafuta bwana yako ni problem. Bwana ameenda misisi, anakawia uko na chunga chunga watoto kunini? Mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake. Na telefone usimpigie telefone. Panda moto mkwe.